Mama kusafiri sana, watu wanazungumza hawajui nini kinachoendelea, kwa sababu sisi tunayeyaona matunda ya mama kusafiri sana ndio haya mabarabara ambayo yanatengenezwa, lakini mama anaendelea kusafiri sana na vitu vingi tunaviona. Kuna madarasa tumejenga, madarasa yamesambazwa nchi nzima, mama amegawa madarasa kama njugu. Kwa hiyo mama akisafiri anatuletea matunda. Leo hii amefanya Royal Tours, ameifanya sasa nchi kubadilika. Hata sisi huku tunafanya Royal Tours kwa sababu tunafanya mambo makubwa na yanaonekana. Leo watalii wamekuwa wengi mpaka hoteli zimeshindwa kuwadhibiti kwa sababu watalii ni wengi, sababu ya mama kusafiri. Sasa wanaosema kwamba mama anasafiri sana hamna anachokifanya, wale hawaelewi lolote. Waje huku waone mama anafanya nini.
Mimi kama kiongozi, kama mwakilishi wa Mama Samia Suluhu Hassan, nataka niwaambie kwamba hao watu wanaopinga safari za mama hawajielewi. Huyu mama kwa muda mchache aliyokuwa nao huu ameifungua nchi yetu kimataifa, lakini bado tumeweza kupata hela nyingi kimataifa. Yaani kwenda kwake kwa nje kunafanya sasa sisi tupate, na bado kama ninavyokuambia, kwenda kwake kwa nje huyu mama anafanya jambo la maana kabisa, na ndio maana tunasema kwamba nchi yetu ya Tanzania sasa hivi ameifungua kimataifa. Kwa hiyo sasa wale wanaobeza safari zake za mama hao hawajitambui na hawajielewi, wanatakiwa wajitathmini sana. Kwa muda huu mchache tumepata hela za Uviko hizi. Hapa kwangu mimi kwenye kata yangu hapa nimejenga madarasa mawili ambayo ameanza yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, milioni karibia 40, kitu ambacho zamani ilikuwa tungeshikana mashati na wananchi wangu kujenga, lakini yeye ametuletea pesa mama. Tumejenga madarasa mawili kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka furniture. Hii hela ni ya Uviko. Kwa hiyo asingekuwa ametoka, ina maana hata hizi hela tusingepata. Kwa hiyo safari zake za mama za kwenda nje, mimi nampongeza sana, naendelee kufanya hivyo, na sisi tuko nyuma yake, tunaendelea kumuunga mkono kwa nguvu zote kabisa.
Mimi nasema kwamba mwenye akili na Watanzania sote tunamwelewa Mheshimiwa Rais. Ni kwa sababu fedha hizo Mheshimiwa Rais, na tunaamini kwamba ukizungumzia katika mustakabali na mnyororo mzima wa vyanzo vya mapato ni pamoja na fedha za kutoka nje, kwa maana fedha za mkopo, lakini kwa maana ya fedha za msaada na mapato ya ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi kwa sababu anatembelea mule mule kwenye namna ya kuweza kupata mapato, na baada ya hapo tunaona yanaenda kufanya matumizi ya msingi. Tumeona katika fedha za Uviko 19 ziliweza kuleta maboresho kwenye madarasa yetu. Maana yake Mheshimiwa Rais anapojaza mfuko wa kapu la taifa kwa fedha za misaada, kwa fedha za mikopo, maana yake nchi yetu imeendelea, kwa sababu nchi haiwezi ikakopesheka kama haina sifa ya kuweza kukopesheka. Sasa ukiona nchi inakopesheka, maana yake ujue nchi inajitosheleza, nchi ina sifa za msingi za kuweza kupata mikopo. Kwa hiyo sisi tunasema Mheshimiwa Rais, kwa kuwa fedha hizi katika vyanzo vya mapato mbalimbali zinakuja na zinaenda kutekeleza miradi yetu sisi wananchi ambayo inaenda kuwagusa Watanzania, sisi tunamwambia Mheshimiwa Rais asikate tamaa, endelee kupambana na kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele, na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 tunaona kabisa Tanzania inaenda kufunguka kila mahali.